Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, tunaunguruma ndani ya viwanja vya Coco Beach huku Masaki. Ni namna gani ambavyo wanasimba leo wamejiandaa kama unavyoweza kutazama nyuma yangu. Furaha ni kubwa zaidi. Hii yote ni maandalizi tu kuelekea mchezo wao wa kimataifa African Football League dhidi ya National Al Ahly. Ni watu wengi sana wapo hapa na waona watu wengi, mashabiki wengi. Hebu nimemwona LAXY kwanza. Ngoja nizungumze na LAXY mawili matatu. Nielezee ni yapi LAXY, mambo?
Shwari kama kawa.
Uko poa?
Fresh.
Naona furaha ni kubwa.
Rabba.
Sio leo toka zamani.
Nyama ni mwingi, sio leo toka zamani. Ni kitambo sana unyama unakuwa mwingi tunasema rabbi.
Na sio leo toka zamani Simba kukutana na Al Ahly.
Ni utaratibu, tushacheza nao kama mara sita, wametufunga mara mbili, tumewafunga mara mbili, tumedraw mara mbili, hamna shida.
Mara sita. Na huu mchezo wa Oktoba 20 unakuwa ni mpya kwenu.
Hapana, sio mpya. Yaani ni mchezo mpya kwa sababu kwenye mashindano ni mashindano mapya, lakini ila Al Ahly sio wapya kwetu na wala sisi sio wapya kwao. Tunachokifanya tu tunakuja kufungua hii mechi, imewekwa ili tuwafundishe tu Utopolo namna gani ya kucheza na Al Ahly.
We, kumbe ni darasa kwao.
Ni darasa, yani hii mechi ni ya darasa ya kuwekwa.
Wanaruhusiwa kuja viwanjani.
Waje kwa wingi, kiingilio 40,000 kwa shilingi 7,000. Waje wajae, sisi tupo kwa ajili ya kuwafundisha. Kwa hiyo waje tu, hamna shida.
Afrika nzima LAXY wanatoa macho siku ya tarehe 20.
Ni kulingana na ukubwa wa Simba. Uwanja wenyewe unaitwa Simba Benjamin Mkapa Stadium. Kwa hiyo waje Simba Sports Club Benjamin Mkapa Stadium.
Simba
Kwa hiyo sio Mo Arena, sio Benjamin Rabe.
sio Mo Arena. Wao wanasema wameuchukua ule uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo na nyinyi mmewalipa kuchukua.
Ni mdogo. Uwanja wa Mkapa sasa hivi ni full installation, wifi ipo, screen zipo, kila kitu kinapatikana. Yaani kitu ambacho hawajawahi kukiona, ile unaiona OT, hiyo New Camp, hiyo sijui Iduna Park, Signal Iduna Park, ndio iko kwa Mkapa mpya, ndio naanzisha pale.
Kipi kinawafanya wana Simba, mbona mmekuwa na mnajiamini sana?
Ubora, objective. Yaani ni objective ndio Rabek.
Object.
Objective ndio zinafanya ndio kwa hivyo.
We, mmejiandaa kwa matokeo na
Yes. Simba ni kubwa, Al Ahly sio wageni kwetu, tumeshazoea. Kwa hiyo wale sisi watakavyokuja ndio tutakavyocheza nao. Tunabomoa, tunaenda kwao, tuna draw, tunaondoka, tunaendelea na mambo mengi.
nilimsikia Luis Jose Miquissone amesema kwamba anawaandalia kitu kizuri zaidi wana Simba, maana ana vitu vingi.
Ile ndo mechi ya kimataifa. Utamuona Miquissone, utamuona Baleke, Che Fondoh Malone, utamuona Ngoma, utamuona Moses Phiri. Ile ndo mechi ambayo wachezaji wakubwa wataonyesha ukubwa wao. Watu waje kwa wingi, objectives zitakuwa nyingi sana siku hiyo.
Mambo juu ya mambo. Wydad karudi tena na
Wydad ni timu ndogo, tushazoea. Yaani sasa hivi mechi ya Simba na EF, mechi ya Simba na Singida Big Star ni mechi kubwa kuliko Wydad.
Wydad. Mechi ya Simba.
Mechi ya Simba na Singida Big Star na mechi ya Simba na Al Ahly, mechi ya Simba na Singida Big Star ni mechi kubwa kuliko mechi na Ahly. Tushazoea.
Waenda kuniambia kwamba jirani yako asiwe na pressure ama
Asiwe na pressure, tupo kwa ajili ya kumfundisha aje tarehe 20 atajifundisha. Yaani umeona jua kali, nimevaa koti, hii ni sababu ya kwamba kileleni kuna baridi.
We, LAXY wa kileleni na wewe.
Kuna baridi sana, yani kileleni wafanye TFF basi tuwape hata Yanga akae dakika 10, tumechoka lile baridi.
Wanasema lakini msiongee sana, mambo bado.
Kwani kipindi tunaongea sisi kuongea tujaanza leo. Dele tunaongea na mambo tunayafanya. Walibeza beza objective, sasa hivi tupo kileleni, tuna magoli 10, tuna pointi zetu 15, tumetulia pale juu, tunaongoza kwa ufungaji wa ligi. Tuna shida gani?
Inonga ndani, Aishi Manula ndani. Hakuna kipolo ambacho kipo nje. Au Bini Okra naye nasikia yupo ndani.
Pale Simba ambaye afungi ni mimi tu.
Pale Simba
Pale Simba ambaye afungi ni mimi tu peke yangu. Tulobaki wote tunatia kamba kama kawaida. Yaani hatuna shida.
Msharudi
Ayubu wenyewe anaweza kama mfungaji bora michuano hii.
Ayubu huyu.
Si huyu huyu Ayubu Leclerc. Yaani
Nilisikia bwana Ayubu atafutiwe mbadala, tuna michezo mikubwa.
kuna mtu anaitwa Ali Salim na kuna yule golikipa namba 3, alafu kuna Aishi Manula mbadala nani? Labda niende mimi.
Labda uone.
Labda mimi ndo nichukuliwe mimi kwa sababu pale Simba nani akufungi? Wewe unavyoona nani akufungi? Mpaka yule kit manager Mtambo anaweza akakufunga. Yaani mpaka mimi naweza nikakufunga pale Simba. Kwa hiyo Simba tuko vizuri, mashabiki wanunue tu tiketi kwa wingi. Siku zimebaki chache. Leo ni Jumamosi mpaka Ijumaa mechi inapigwa. Kwa hiyo watu tununue tiketi, tusisubirie. Unajua sasa hivi mechi tunasisitiza watu wanunue mechi kwa sababu Yanga watakuwa wengi kuja kujifunza. Kwa hiyo watu wa Simba tusikae nje kwa kukosa tiketi, tuje tununue tiketi kwa wingi, twende tukalibomoe.
Shukrani.
Bana, pamoja sana.
Bwana, huyo alikuwa ni Lax miongoni mwa mashabiki wa Simba Sports Club maarufu sana. Ameyazungumza kwake Nice, umemsikia hapa ni namna gani ambavyo wanajiandaa kuelekea mchezo wao mkubwa wa African Football League dhidi ya National Al Ahly. Hayo ni mategemeo yake na ameyazungumza hapa. Mimi naendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba. Salia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea. Shukrani sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.